Karibu mtazamaji, mtangazaji wetu wa ishara ni Merisha Owiti. Kulizuka kizaazaa harusini eneo la Elburgon, kaunti ya Nakuru, baada ya mwanamke aliyedai kuwa mke wa bwana harusi kujitokeza akibeba mtoto aliyedai ni wa bwana harusi. Ilibidi polisi waingilie kati na kumwondoa bwana harusi, huku keki na vipochopocho vingine vikiachwa kanisani.
Harusi tunayo hatuna. Bwana harusi katika kanisa moja la PCEA huko Elburgon akikatiziwa sherehe ya kufunga pingu za maisha, badala yake za polisi zikachukua usukani. Kisa na maana, Lydia Acheng aliyedai kuwa mkewe alijitokeza harusini.
Juu mimi sijakubali tuachane, mimi sina barua divorce. Juu mimi najua mimi namhesabu kama mzee wangu. Jina ya mtoto imeandikwa mzee, haijaandikwa boyfriend ama mpango ya kando.
Bi Acheng alidai kwamba alipokea fununu kuhusu harusi hiyo, lakini juhudi zake za kutaka aidha iahirishwe au isitishwe ziligonga mwamba.
Overseer mwenye anashikanisha hao harusi, nikaenda mpaka kwao Nakuru, nikawaambia aje baba wanafanya harusi na kesi yetu bado haijaisha. Sasa kama mtafanya harusi, msongeshe kwanza nyuma tumalize maneno ya kesi ndio mtafanya harusi.
Na hapo ikambidi ajitokeze karamuni. Jambo hili alikuwafurahisha wengi waliokuwa wamejitayarisha kula keki na vingine vitamu vya harusini.
Nilikuwa nafikiria tutakula keki kwa hii harusi yake venye tumesikia vibaya sana, lakini wanawake lazima wapewe haki zao.
Madai mengine pia yalijitokeza kwamba bwana harusi waliyemdhania ndiye, kumbe siye.
Na jina yake ya Uganda sio ya Kenya, ni tofauti. Uganda anaitwa Richard Saverio, hapa anaitwa Charles Manoa.
Wenye kanisa nao wakajitenga na sarakasi hizo, wakidai lao ni kukodisha tu jumba la harusi, mengine wao huwaachia wenye karamu.
Walikuja tukawapatia hall na tutapatagia watu wengi, si hao peke yao, wakulie chakula au wafanye mambo yao.
Nayo kauli ya watazamaji wapenzi wa sinema hii ikawa
Apatiwe bwana yake. Ni bwana yake, si Ni bwana yake.
Apatie bwana yake.
Alikosea.
Haikubainika ni wapi bwana harusi alikopelekwa na polisi, huku waandalizi wa karamu wakilazimika kuondoa vyombo vyao kanisani. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.